Ya, mambo vipi mtazamaji wa Whizzem TV? Bwana, leo nakuletea tu jinsi ya kufanya swali kama hilo, swali ambalo litakutaka utumie least square method. Swali lenyewe ni kama hilo, inakwambia past observation of maintenance cost, amekupa hours ambayo ni 90, 150, 60, 30, 180, kuna 50, 120, kuna 180, kuna 90, 30, 120, 60. Wakati huku maintenance cost kuna 1500, kuna 1950, kuna 900, kuna 900, kuna 2700, kuna 2250, kuna 1950, kuna hiyo ni 2100, kuna 1350, kuna 1050, kuna 1800, kuna 1350. Alafu anakuambia using the least square method and ignoring inflation, compute the estimated maintenance cost of 200 hours. Swali ndo hilo hapo. Unaweza ukalikopi pembeni au sehemu yoyote, alafu tuna resolve kama ifuatavyo. Hii swali ni jepesi sana, unaweza ukatumia kompyuta au unaweza ukatumia njia yoyote. Kwa mfano hapo tuna hours na maintenance cost, hours na maintenance cost. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni x, inakuwa ni y. Kwa unakuja unatengeneza table yako ambayo labda x y ambayo ni 90, 150, 60, 30, 180, 150, 120, 180, 90, 30, 120, 60. Chora table yako, na hapa ni 1500, 1550, hapa ni 900, hapa pia ni 900, 2700, alafu hapa ni 2250, 1950, 2100, 1350, 1050, 1800, hii 1350. Kwa hiyo kama tunavyojua formula ya kutafuta estimated, kama swali linavyosema, swali limesema using the least square method ignoring inflation. Kwa hiyo hapo lazima tutafute variable cost na fixed cost. Ndio step ya kwanza. Step 1, compute hivi vitu. Kwa hiyo B ndo variable cost, ambayo B sawasawa na n summation of x y toa summation of x summation of y over n summation of x square toa summation of x square.
Kwa hiyo hapo inabidi tutafute summation ya x, summation ya y, ambapo hapo kidogo ni nafasi nimeibana, ila hapo inabidi tutafute summation ya vitu. Unachukua calculator yako ambayo ni 90 jumlisha 150 jumlisha 60 jumlisha 30 jumlisha 180 jumlisha 150 jumlisha 120 jumlisha 180 jumlisha 90 jumlisha 30 jumlisha 120 jumlisha 60. Kwa summation yetu ndio hiyo, hiyo ndio jumla 1260. Tunakuja y hizi hapa ambazo tutachukua ni 150, 1500 jumlisha 1950 jumlisha 900 jumlisha 900 jumlisha 2700 jumlisha 2250 jumlisha 1950 jumlisha 2100 jumlisha 1350 jumlisha 1050 jumlisha 1800 jumlisha 1350. Tutapata hiyo hapo 19,800. Kwa hiyo ukiona kwenye formula yetu hii ambayo ni n, n ni namba za hii hapa. Kwa hiyo unahesabu 1 2 hizi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kwa hiyo n ni 12. Umeona? Kwa hiyo ndo tunaanza hivyo kuchora table yetu. Kwa hiyo tutakuja, kwa sababu kwenye formula inatutaka tutafute x square, kwa inabidi hapa unakuja x square. Kwa hiyo hizi una zi square ambayo ni 90 square, I mean 90 square hii hapo 8100, nachukua 150 square 2250, 60 square 3630 square, pata ngapi? 900. 180 square unapata 32,400. 150 square 22,500. 120 square hata hiyo hapo 14,400. 180 square unapata 32,400. 90 square unapata 8100. 30 square unapata 900. 120 square unapata 1440, 14,400. Hii ni 60 square unapata 3600. Hivyo table ya pili. Ukiangalia hii nakwambia summation. Kwa summation of x square ndio unachukua hizi unajumlisha 8100 jumlisha 2200 jumlisha 3600 jumlisha 32,400 22,500 jumlisha 1400 jumlisha 32,400 jumlisha 8100 jumlisha 900 1400 3600.
16,300 800 summation. Ukiangalia vizuri nakwambia x y. Kwa hiyo hapo tutakuja hapa tuandika x y this times this, so you take, kwa unachukua ni ya 90 mara 1500 napata hii, kwa naandika, then unachukua ni 1500 mara 950 pata 2100. Haya, unachukua 60 mara 900, 5000 huyo mara 900, 2700, 2700 mara 800, pata 48 6, chukua 150, 22, 50, 3370, 500 hivyo. Alafu nakuja huyu mara huyu ambayo ni 120 times 19, pata hiyo 23 123, nakuja 180 times 2100, pata this one. Unakuja unaiweka hapa 37 3, kwa unakuja 90 mara 1350, 30 mara kitu 100, napata hiyo. Alafu kuna 60 mara 1350 napata 81,000. So what we take here is summation of x y. So unatafuta summation ya hizi hapo zote hizo 135 123 plus 92 500 jumlisha 54,000 jumlisha 27,000 jumlisha 4 na 4 6 1 2 3 jumlisha 3 3 7 500 jumlisha 2 3 4 3 jumlisha 3 7 8 1 2 3 jumlisha 1 2 1 500 jumlisha 31 500 jumlisha 2 1 6 1 2 3 jumlisha 8 1 1 2 3, napata hiyo 23 94 123. So unakuja kwenye formula yako mbona hii sasa n ni 12, summation of xy ni hii hapa times 23 94 123 toa summation of x this one ni hapa 12 60 times summation of y ni hapa 19,800 hicho kitu over n ni 12, summation of x square hii hapo toa summation of x hiyo hapo 12 60 square. Kwa b sawa sawa na kwa utachukua 12 this one 12 times 2394 123, pata hilo jibu, unatoa na 12 60 19,800, napata hicho kitu ni 12 times 16 38 00, toa mabano 12 60 square 37 8 1 2 3, huyu huyu 10. Kwa hiyo b sawa na ngapi? Na 10. To find fixed cost yenyewe inakuwa sasa na a, ndio I mean a. Kwa kupata a sasa na summation of y toa b summation of x over n. A sasa summation of y tunayo hii hapa 19,800 toa b ni huyu 10, summation of x tunayo hii hapo n 12. Kwa a sasa na unachukua 19,800 toa mabano 10 times 12 60, kitu unapata hiyo, unagawanya kwa 12 unapata 600. Kwa a 600. Baada ya hapo b tunayo ni 10, a ni ngapi? 600. Ndio. Step 2 una formulate linear equation ambayo yenyewe inasema y sasa na a plus b x. A ni 10 but a A ni 10, B ni 600. Kwa hiyo y sawa na A, this is B, sorry, na E ni A. Kwa B A. Kwa hiyo y sawa na 600 plus 10 x. Kwa hii ndo equation. Ukikumbuka kwenye swali letu yeye alituambia compute the estimated cost of 200 hours. So ukija hapo when x sasa na 200, kuna kuja y sasa na 600 plus 10 200. Kwa y sasa na 600 plus 2000. Kwa y sasa na 2600. Answer. Kwa hiyo swali unakuwa umelisolve hivyo. Pia unaweza ukatumia calculator kutafuta jibu direct swali lile lile. Unaweza kutumia calculator nikapata majibu haya. Kwa kutumia calculator unaweza ukaja ni clear na kuja data zako ni hizi hapa, unakuja mode, nabinya hapa kwenye mode, unachagua namba 2, then unakuja namba 1, alafu unaanza kuingiza data hizi, unaandika 90, unakuja kimkato this one hiki, alafu unaandika 1500, then unakuja unabinya this one, unabinya hapo, itakuwa imekupeleka huko. Then unafuata kama kawaida 150 vile vile, huku ni ngapi? 1950, 1950. Then hiyo tunakuja ni 60, 900, 30, 900, 180, 2700, 150, 2250, 120, 1950, 180, 2100, nakuja ni 90, 1350, 30, 10, 50, 120, 1860, 1350. Kwa hiyo ukiona kabisa ukishamaliza n itakuja ni 12 ambayo tulipata hapa sisi baada ya kujumlisha hizi hapa zote hizi 1 2 3 4 5 mpaka huku chini 12. Kutafuta summation Ya x, kuipata total ya hapa, unakuja unabinya zako on, unabinya shift, unabinya hii namba moja hii inakuja hapo. Kwa hiyo ndo unachagua summation namba 2, then unabinya sawa sawa, inakuja hii ndo hii hapa. Kutafuta hii hapa summation of y, unakuja unabinya on, unabinya hapo shift, then unabinya moja, then unakuja hapa this one 2, binya hapo, binya sawa sawa, hicho kitu ndo hii hapa. Kuipata hii summation of x square, unabinya on shift number 1, summation of x square number 1, binya hapo, nakuja hii hapo ndo hii hapo summation of x y, unakuja shift namba 3, binya hapo 3, sawa sawa, hichi kitu ndo hiki hapa. Haya, kutafuta b, unakuja tena shift, unabinya namba 2, binya sawa sawa, inakuja hapo, unabinya hapo kwenda pembeni, b ni hii 2, so unabinya namba 2, unapata 10 ambayo ni hii hapa hii. Kutafuta a vile vile unabinya shift namba hiyo hapo 2, nakuja natafuta a namba 1 ya sasa 600 ambayo hii si ndio tumeipata hapo hivyo. Kwa hiyo swali lako unaweza ukafanya kwa njia mbili, ila kwa kuwa wengi kwenye mitihani wanataka kuona njia, kwa unaweza ukatumia njia hii hapa ukajibu swali lako vizuri kwa kumuonyesha njia hii, lakini kwenye calculator unakuwa unapata assurance kwamba unachojaza huku ndo chenyewe au la. Kama kuna sehemu umekosea unafanya marekebisho. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, asante kwa kunisikiliza.